Nakia kupartager leo na bamama astuce moya, namna gani utapokea mume wako wakati anatoka kazini. Kitu ya kwanza, wakati mume anaenda, kama wewe unabaki nyumbani, jifunze kuandaa chakula mapema. Wanaume wanapenda sana chakula, kila mara naiongeaka hapa na wamama. Andaa mazingira ambayo mume wako akirudi akute chakula iko tayari, sababu wanaume wanapendaka chakula, inaweza kuwa source ya conflit mu mariage. Ukisha kuandaa chakula, rassure-toi que unatakata. Bama tuko tunatandika kitanda mapema asubuhi, yani kitanda yako ikuwe bien, chambre yako idégage odeur ya bien, ile navutaka mwanaume. Hakikisha hata kama una watoto wengi ulinawa na ukavaa nguo za simple, yani muonekano wako uko mzuri. Hata kama una kazi nyingi, hata kama una watoto, fanya kazi de façon que una mume wangu anarudiaka saa fulani akute niko propre hein? Hata kama tuna watoto kama vaa tu nguo ya mzuri. Aussi, wakati mwanaume sasa anafika, jifunze kuwa na tabasamu. Tabasamu ni kitu muhimu sana. Wakati mume wako anakuja, anaona façon visage yako inafunguka, unamkaribisha, unacheka, "Chéri, karibu." Wende umupokee, pokea begi yake ama sakoshi ama sachet kama alileta, mwambie "Chéri, merci." Kama leta sachet, kama akuleta tabasamu tu, mwambie "Chéri, karibu nyumbani." Hiyo tabasamu ni kitu mwe nagusaka sana mwanaume na ni kitu ambayo inaweza fanya ile soirée yote inapitikana vizuri. Kama sasa huko mwanamke ambaye mume anaenda anarudi, wewe ni kufunga sura, ile kufunga yako sura inaweza kuchanger na kuharibisha mazingira yote. Sasa kuna kitu mume wako alikuja, bonne nouvelle, angependa kukuannoncer. Wakati anakuta unafunga sura, directement anakimbia anaenda chumbani. Ile soirée yote inaweza kupitikana vibaya sababu haukujua kumwaccueillir. Pokea mume wako, unaweza mtoe viatu, mpatie mapapa, mpatie maji ya kunywa, muulize mume wangu, mchana ulipitikana je? Shida gani ulikutana kazini? Eske mchana yako ilikuwa bien? Huyo mwanaume wakati ataona uko vile, ataona uko intéressé na personne yake, yani uko intéressé na yeye, unamsamini, atajisikia bien, atajisentir ni mwanaume ambaye anapanuka. Hapana mume aende kazini kila siku naisemaka kule, haujua alikutana na mambo gani, iko traumatisé, iko stressé, et puis anarudia kunyumba anakuta ndio sasa we sasa unaanza sana usha batoto, njo sasa unaanza piga, njo saa yako sasa ya kufula, njo saa yako ya kupitapita, njo saa yako sijui ya nini. Mama, huyo mwanaume ataanza kuwa anafanya kitoka kazini, anasema au mwanamke saa yapiga huyu mwanamke sai hayanausha batoto, huyu mwanamke sai sijui nini, iko ku télévision, anakuwa anaanza pita kwa rafiki yake parce que anajua kama ule rafiki yake kila ile saa fulani anatoka kazini, ule rafiki mke wake anakuwa ashapiga, ashaandaa nyumba vizuri, kila kitu iko bien. Ama mume wako anaanza kuwa naenda ingine fasi, ingine fasi gani, kumanganda, anapitia kuma restaurant kwenda kukula, sio vizuri ba mama. Wakati unashinda nyumbani, hakikisha unafanya vitu vya maana. Tuache mambo ya kwenda nazunguruka kumanyumba kwenda nasema sema mahabari kuliko uandae jinsi mume wako atarudi huko unasema sema, unauliza habari za huku, unauliza za huku, huku unashinda mumafutilité, c'est pas bon. Tujifunze kugawanya muda wetu, tujifunze kutumikisha muda wetu na busara, itatusaidia sana ndani ya ndoa zetu. Mie ni coach Pascaline Eden.